Mungu, maandiko yanasema hawezi kuruhusu kitu kitokee kabla hajazungumza na watumishi wake manabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema hawezi ruhusu kitu kitokee kama hajazungumza. Sasa lazima tu Mungu azungumze. Inaweza kuwa hajazungumzia mtu hapa, lakini hakuna jambo lolote linatokea Mungu hawezi kuzungumza. Miaka 5 inayokuja already ashazungumza. Ashasema ni nini kinatokea. Kuna uwezekano amezungumzia mtu ambaye pengine ako ushago, ambaye hana platform ya kusikika na watu wengi, lakini Mungu tu lazima afanye nini? Azungumze. Watu wanakaa mahali wakilindwa na miungu, na sisi tunakaa tukilindwa na Mungu. Kwa mfano, wana wa Israel walikaa hapo kwa miungu tu. Naye Farao aliwaweka hapo, alitumia miungu zake kuwaweka hapo, hawezi toka. Lakini Mungu naye alipoonekana, zipo procedure ambazo walifata, na Mungu akaweza kuwafungua na akaweza kufanya nini? Kuwatoa. Kwa hivyo chochote kinatokea katika maisha haya, lazima kuwe na mtumishi wa Mungu ambaye anasema. Lazima kuwe na mtu wa Mungu ambaye anasema. Na hauwezi ignore. Vipo viwango katika maisha, ukitaka usonge na ukitaka ufike, lazima uwe na mtu ambaye anakusemea na anakuingiza katika kiwango hicho. Sio unanielewa? Yesu anazaliwa, unajua Jesus was 100% human being and he was 100% God. Sawa sawa? Kwa hivyo anapozaliwa anatembea hiyo miaka yote as an ordinary person. Lakini ana mission. Huyu ni mtoto wa Mungu ambaye amekuja, lakini ilihitajika kuwe na nabii ambaye anaitwa Yohana aje amsemee na amuintroduce kiwango kingine, awaambie watu, maana watu walikuwa wanamtrust yeye. Kwa hivyo yeye awaambie watu ya kwamba huyu ana nguvu kuniliko. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kunahitajika mtu ambaye anafaa kukusemea na kukuingiza katika kiwango fulani. Na ndio maana leo mimi nimekuja kufanyika nabii wako ambaye nataka kukutamkia viwango ambavyo utaingia kuanzia leo kifedha. Sawa sawa? Maana Mungu hawezi kusema vitu, hawezi kufanya vitu kama hajazungumza. Nimeona hata kwa maisha yangu mimi mwenyewe vipo vitu ambavyo nikitaka vifanyike lazima nina mconsult mzazi wangu wa kiroho, ninamwambia tamka jambo, kisha anapotamka linakuja linatokea. Kwa hivyo kila mtu ana mtumishi wa Mungu ambaye anaposema katika maisha yake inakuja inafanya nini? Inatokea. Lakini shetani amekuwa ni mpinzani mkuu wa mambo ya Mungu. Hebu tuangalie Wakorintho wa pili kuanzia mlango wake wa 10 mstari wa 4. Sasa tutaenda haraka haraka, msomaji mzuri. Hii ni silaha za shetani ambazo shetani hutumia kuangusha watu kutoka viwango vya juu. Wapo watu hapa ambao waliwahi kuwa juu, lakini shetani akatumia silaha hizi ambazo nazungumza, wakafanya nini? Wakaanguka chini. Kwa hivyo uwe makini sana kama una maono ya kwenda juu kifedha. Nazungumzia mambo ya pesa tu. Kama una maono ya kuwa kiwango cha juu, angalia kile nakwambia hapa. Tusome Wakorintho wa pili 10 alafu 4. Inasema nini?
Wakorintho wa pili mlango wa 10 kuanzia mstari wa 4. Kwa maana silaha za vita vyetu si za kimwili.
Kwa maana silaha sasa nataka tuende polepole. Sisi tunaamini tunapigana vita vya kiroho, si ndio? Silaha tunatumia ni gani? Silaha tunatumia ni gani? Silaha nyingine? Si unaona, ukitaka kujua uko limited, nikisema unasema tu maombi na unafika mwisho. Haujui silaha zingine. Utapiganaje na adui ambaye ana silaha amejipanga? Bunduki yake ikiisha risasi anachukua bomu anakurushia. Bomu yake zikiisha anachukua kisu, na wewe uko tu na silaha moja. Endelea.
Kwa maana silaha za vita vyetu si za kimwili, bali ni zenye nguvu kupitia Mungu kwa ajili za kuzipindua ngome zenye nguvu.
Aya, sasa imeenda, niliwahi wafunza kuhusu ngome. Tukapata kuna ngome zenye nguvu. Kumbuka Ninakufunza kuhusu fedha. Wacha nikusaidie uelewe vizuri. Come. Stand here. Come and stand here. Douglas kuja, njoo. Simama hapa. Haya. Mark. Mark kuja. Ke nini? Makanda. Makanda simama hapa. Sasa angalia. Hii ni, tuseme hii ni jiji, hii ni area fulani inaitwa nini hapa? Nongopir, sawa? Hii ni area ingine inaitwa Chang'ombe. Na hii ni area ingine inaitwa aje hii? Milimani. Milimani, sawa? So tuko na Nongopir, tuko na Chang'ombe na tuko na Milimani. Sasa kunatokea mtu anaitwa Abraham, kuja. Kunatokea mtu anaitwa Abraham anakuja, ni wapi hapa kumbe? Nongopir. Anakuja kufanya biashara Nongopir. Sasa nataka akijaribu kuja msukume. Jaribu kumsukuma huko, akija msumrudishe. Wewe jaribu kuja tu. Anajaribu kuja lakini anafanya nini? Kunatokea Isaac anakuja kufanya biashara Chang'ombe. Mjaribu kumrudisha. Akirudisha kabisa yeye. Jaribu kuja. Kunatokea Moses anakuja kufanya biashara wapi? Milimani. Anajaribu kuja, usiachoka kitambo. Angalia. Hivi ndivyo maisha, endeleeni tu. Hivi ndivyo maisha yetu yalivyo katika ulimwengu wa kiroho. Tunajaribu kuingia maeneo fulani tukae tufanikiwe, lakini wapo watu ambao wanaitwa ngome. So the more unajaribu kuingia upenye, the more wanakurudisha. Wanakuambia usijaribu kuja hapa, sisi tulitangulia. Na watu hao wako na silaha. Watu hao wako na nguvu zao za giza. So unapoingia maeneo mageni, ingia ukijua kwamba wapo watu ambao walikutangulia na watakutoa. Halo. Kwa hivyo ukiingia, ingia kama umejipanga, ukijua lazima haujanielewa. Kwa hivyo ndio Isaac apenye kufanya biashara cha ng'ombe, endelea kuja. Lazima aelewe silaha, alafu silaha zikuja zimshike huyu zimtoe, akishatoka hiyo inaitwa ni ngome. Halo. Angalia, maandiko yamesema silaha zetu tunapigana na ngome yenye nguvu. Haujanielewa bado. Sit down. Sifunzi kuhusu ngome, lakini acha niweze kidogo uelewe. Maana ya ngome inamaanisha hivi. Niliwaelezea. Mnakumbuka wakati wa kampeni? Kuna maeneo yalikuwa inasemekana ni ngome ya Raila. Inamaanisha nini? Inamaanisha maeneo hayo mwenye ana sauti ni nani? Hata wafuasi wa Ruto wakienda wanafanya nini? Wanapigwa. Maana ni ngome. Na kuna maeneo yalikuwa inasemekana ni ngome ya Ruto. Kwa hivyo kuna ngome, maeneo ambayo ni ngome ya umagonjwa. Kuna maeneo ambayo ni ngome ya umaskini. Kwa hivyo tusipo understand silaha za kupigana, utaishi ukiambia Mungu nilikosea wapi? Utaishi ukitafuta kazi. Utaishi ukitafuta pesa. Utaishi ukitafuta kibarua. Unaingia kazi unapata mshahara lakini itaisha. Ukipewa hata milioni utapata kuna ngome. Wale mmeingia kwa ulimwengu wa kiroho bado kuna ngome. Kuna mapepo yako hapo yametulia na unajaribu kuoccupy space yake, atakupiga. Inua mikono sema Bwana Yesu, najua nashika pesa. Ngoja. Wangapi wanataka kushika milioni? Sasa wacha nikueleweshe vizuri. Already kuna mtu ana milioni, huyo mtu anaitwa ngome na hataki ushike milioni. Yaani mambo ya pesa haitaki competition, kama unanielewa vizuri. Mambo ya pesa haitaki competition. No wonder ukifika kiwango fulani kuna watu watakataa kukuongelesha, maana wanaona kama unakuja juu yao. Kwa hivyo ikiwa utataka kuinuka kifedha, lazima tukubaliane leo ya kwamba tutafute silaha zetu za kiroho. Wezi. Hakuna mtu aliyepanda kibahati mzuri akafika huko juu, aliteremka. Maana unaenda tu, wewe unapata tu mtoto wa shangazi anakuingiza uaskari, unakuwa askari, unalewa. Maana ngome hiyo ina wenyewe. Na unaanza kusema tuko na mtoto wa ndugu yetu ni askari lakini analewa 24/7. I think imesikia watu. Yupo kijana mmoja, sitaki kumsema maana yuko hapa. Yupo kijana mmoja ni mwalimu mzuri sana.
Mpaka ni lecturer wa university. Lakini vile walikuwa wamemwekea ngome, alikuwa mpaka anashindwa, anakosa hata mahali pa kulala. Sasa hizi amepata kazi. Usijiinue ati kwa sababu umesoma, hapana. Unaweza ingia mahali kuna ngome ya wenye walishasoma, hawataki mtu mwingine. Kwa hivyo lazima uingie ukiwa na kiburi, ukisema hapa malengo yangu ni kuinuka kushika milioni, wapinge wasipinge, nitafika hapo. Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipokuwa for 30 years kwa hii dunia, alikuwa anatembea tu vizuri. Hakuwa na shida. Hakuna mtu alikuja kumuuliza kitu. Lakini ile siku tu Yohana Mbatizaji alikuja akasema tu, huyu ana nguvu, siwezi kufungua kamba za viatu zake. Huyu, alafu Mungu akasema huyu ndiye mwanangu niliyependezwa naye, msikieni. Shetani akainuka. Akasema, oh, huyu ameingia ngome yetu. Akakuja akaanza kumwambia, oh, niabudu, oh, usifanye nini. Si ati shetani alikuwa anajua hataki competition hata kidogo. Hakuna tajiri yeyote unayejua ambaye alibahatika kufika penye amefika. Ukikaa naye chini vizuri afunge roho yake, atakwambia aidha aliombewa na mtumishi wa Mungu, ama alienda kwa waganga, ama kuna sadaka alitoa, lakini hata lazima kipo kitu katika ulimwengu wa kiroho ambacho alifanya. Katika ufalme huu watu hawapandi tu, watu hawainuki tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe una bahati unasema mbona anasema na mimi nimeinuka. Mama yake anaweza kuwa alikutolea sadaka na hujui. Vipo vita vingine ulipiganiwa na wazazi na haujui. Kwa hivyo usijiinue, usiwavunje mioyo watu ambao wapo. Watu wengine hapo mna relax, unaamkanga tu asubuhi umepata kazi, unaamka asubuhi uko na pesa, ndoa haujawahi pigana, haujawahi pigwa na mzee wako. So ukiona mtu anaenda kuombewa juu ya ndoa, unaona kama huyu mtu ni mjinga. Wewe mama yako aliomba, yapo maombi aliomba juu yako ambayo ndio maana unakaa na amani. Yapo maombi shosho yako alikuombea, ndio maana unakaa na amani. Kwa hivyo usijipige kifua, lakini yuko kama haujapigana, yuko aliyekupigania. Ndio maana nawaambia sasa sisi tuna haki ya kupigania mpaka na watoto wetu vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo wacha nifundishe silaha za shetani. Hebu malizia hapo, inasema nini?
Kwa maana silaha za vita vyetu si za kimwili, bali ni zenye nguvu kupitia Mungu kwa ajili ya kuzipindua ngome zenye nguvu.
Kupindua nini? Kwa hivyo tumeagiria kwamba ndio uingie katika ulimwengu wa utajiri lazima upindue ngome za giza. Yaani kuna wale watu walishafika utajiri na wakitumia mashetani, na wewe unataka kutajirika ukitumia Mungu, lazima uwapindue, uwatoe hapo. Hiyo soko lazima uwatoe watu fulani ndio uingie. Haunielewi? Hapo hapo unaingia. Kuna watu leo utaingia kwa biashara wakwambie tumekuachia hii duka, waambie ni sawa, maana tumekuja kupendua ngome. Halo! Wapo watu wasipoondoka hautaenda. Wanaitwa ngome. Wengine pesa haiwezi kaa kwa account. Maana huko huko account wanaweka pesa, kuna ngome. Kuna watu ambao ni wao tu wanafaa kuweka pesa. Hebu enda ukae kwa bank, enda Equity, enda Cooperative, enda any of the banks, siku moja utembee uone. Utapata wewe unapoenda kupanga laini, kuna kakitu kako hapo, unaenda unafinya kile, alafu unaenda unakaa chini. Alafu kanaanza kusema card number 2, go to counter number 24. Kuna watu hawafatangi hiyo. Kuna watu akifika chini ya mlango ya bank hivi, manager anasimama. Anamwambia mwambie apite, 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 apite. Ai, haunielewi. Anamwambia haendi kwa kashia hapo, anaenda direct mpaka kwa bank manager. Alafu anamsalimia, alafu anamuuliza ungependa kunywa nini? Kama hauelewi, watu tunatoanga more than 1 million kwa bank. Hatuendangi kwa kashia. Tunaendanga mahali unakaa, kuna kiti, sofa set, leather ya more than 300,000 ikiwa moja, alafu unakaa unapata kuna gazeti ya hiyo siku, haunielewi, alafu kuna chai kwa thermos iko hapo, unakaa unaanza kukunywa. Sasa unaona hujawahi fika hapo, mimi nimefika hapo. Sasa ukiingia hapo, kuna watu wanaanza kuangalia na macho. Wanasema na haka kama mtu hakakai kama tajiri. Hii area ni ya matajiri. Alafu nawaambia nimekuja kung'oa ngome. I have come. Nimekuja kuondoa ngome. Zipo ngome lazima uondoe. Ipo hata aina ya gari ukinunua, kuna watu watakuangalia. Watasema hapana, hii gari si ya huyu. Kuna watu wanafaa kwenda na hii gari.
Ipo. Vipo viwa, na kila kiwango kina ngome. Kuna watu wamekaa hapo na wamedominate. Wamesema hapa hatupiti. Sifunzi kuhusu ngome. Kwa hivyo silaha, shetani anatumia vitu kadhaa kupiga watu. Na nitakusomea tu tatu leo kwa sababu ya wakati, alafu tupigane vita. Kuna kitu kinaitwa pride. Pride kwa Kiswahili ni nini? Eh? Ni kiburi ama majivuno? Eh? Ni kiburi. Sasa angalia hapa. Niangalie vizuri. Kuna mwalimu mmoja aliniambia kiburi si lazima uende uchape mama yako ndio waseme uko na kiburi. Kuna vitu vidogo vidogo tu vinaweza fanya uonyeshe uko na kiburi. Kwa mfano, inua mikono juu, teremsha, sifu, fanya hivi. Kanisani, mwimbaji anasema tuinue mikono juu. Unasikia kuna ndugu tu ako hapo. Hadi juu ali withdraw jana 30K kwa bank, sasa asimami. Ukiona venye amesimama. Pride. Mungu atakupa pesa, lakini ukitaka pesa zako ziishe, wale watu wanasema hatujui pesa tukipata zinaendanga wapi. Hebu check pride yako. Check your pride. Check your pride. Najua inaweza kosa kuonyesha kama ni pride, lakini ni nini? Ask your neighbor, unakuja kanisani saa ngapi? Okay, muulize leo ulifika kanisa saa ngapi? Na nataka ukuwe open umwambie. Wangapi wameambiwa saa 5? Kama umeambiwa saa 5 inua mikono juu. Saa 4. Anybody ameingia saa 4 and above, huyo ni mtu ako na pride. And I'm telling you. Umekaa wiki mzima, Mungu amekulinda, alafu unakaa hakuna kitu unafanya, unakaa kwa nyumba atu uosheoshe, ufanye nini, ukuje kanisani saa 5. Alafu unataka ukimbie na mamilionea. Hey, niliwafundisha hii nikawaambia ukienda pale Eastleigh, tunaendanga kununua nguo hapo, especially on a Friday. Hata huwezi enda. Ikifika tu saa 7, ikikaribia wanakuambia hata ukiwapea milioni, wanakuambia kaa na milioni yako, ni saa yetu ya kufanya nini? Ya kuomba. Wewe ndio hauna saa ya kuomba bwana. Maandiko yanasema Petero walipokuwa wanaingia kanisani, saa ya kuomba, saa ya kusali. Kulikuwa na saa ya kuomba. Wewe ndio unaingianga church anytime. Pride na kumaliza. Let me tell you, najua huku expect niseme hivyo, lakini shetani akitaka aanze kukupiga vizuri, anakuingiza kitu kinaitwa pride. Unaanza kuona Kasta akisema anakuchokesha. Anasema, huyu msichana anapenda kurukaruka hapa, anaturukisha rukisha nini? Aimbe haraka tuende nyumbani. Wakati ulikuwa unatafuta kazi, ulikuwa unaruka mpaka unaharibu ceiling. Unaruka mpaka unakata waya ya stima. Unaruka mpaka una saa hii kuruka imeanza kuwa ni issue. Jamaa akisema inua mikono juu. Yaani ni naelewa wale wanaandika notes kwa simu. Kama wamama anapenda ku prepare notes kwa simu. Lakini kuna mtu haandiki notes. Lakini service inaendelea, ako kwa simu ana chat, ako kwa simu anafanya vitu. Hiyo si pride. Hivyo vitu vidogo vidogo vinaweza kukumaliza. Hata uwe na milioni 1 kwa account na uanze kuingiza kiburi, venye itaisha mami, hautajua. Niko nakupatia dawa ya ile imeumiza watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuja kufunza kuhusu ishara hapo mbele. Hata wakisema piga magoti, hatupigi magoti kwa sababu nataka watu wateseke. Hapana. There is a spiritual meaning of kupiga magoti, is a weapon. Lakini wewe ukisema piga magoti, aidha utoke nje ama ukae kwa kiti. Wewe ulishafika. Si umelipa rent? Si uko na wife, uko na hubby, na uko na watoto. Na umekula hata chakula libaki ukatupa. Sasa una shida gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akitaka kuangusha mtu anatumia nini? Anakuletea tu pride na kuingia. Pride ikisha kuingia, unasikia unaambiwa salimia jirani yako mwambie, unasikia mtu amekaa tu ameangalia mbele ni kama nini? Robot. Unaona ile robot, hata si robot. Hiyo ni nini nakuanga kwa duka ya nguo inaitwaje? Hii wanafalishanga inakaa hivi nguo. Inaitwaje? Wanasema salimia jirani yako huko tu. Haya, wacha tuseme mfano. Naomba usalimie jirani mwambie karibu kwa ibada ya leo.
So unaona, pride itakuua. Pride will kill you, I'm telling you. Ukiona ishara ya pride kwako, ukiona umeanza kuingiwa na tumadharau dharau na kiburi kiburi na majivuno jivuno, ujue hiyo ni ishara ya kuanguka, unaanguka. Kama ni ndoa haiendi mbali, kama ni pesa hauendi nazo mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa na a relative ambaye alikuwa akikusalimia, alitoka sasa town akaja kusomea huko ushago kwetu. Alikuwa akikusalimia hivi, anakimbia anaenda kuosha mkono. Bora tu akusalimie. Sasa anakimbia kwa nyumba anaenda anaosha mikono. Sasa what are you doing? Sisi tunasalimiana tu hata tunakula. What are you doing? Anasema watu wa Western ni wachafu sana. Kiburi inaanza kukuteremsha pole pole, pole pole, pole pole, pole pole. Siwezi sema kile kilimpata. Ukikaa kanisani, jifundishe kusalimia watu saa zingine. Jifundishe kusalimia watu saa zingine. Na kuna siku moja niliwaambia hauwezi jua ni nani. Huyo mtu umekaa karibu na yeye might be your boss. Angalia mtu karibu na mwangalie. Huyo mtu anaweza kuja kuwa msaada. I'm telling you the truth. Mdharau muone venye unamuona hali yenye ako nayo sahi, lakini that person in the next 6 months, in the next 1 year, anaweza kuwa the only hope that you need. Pride. Unaanza kutoka kanisani mapema na hakuna penye unaenda, ama uende masherehe zako. Sasa hizi kuna mwingine anataka kutoka. Ni pride, huwezi jua. Wewe ukitaka kutoka toka tu, alafu niambie utanikumbuka. Utakumbuka siku ya leo. Alafu unaingia kanisani unatoka penye unataka. Alafu wewe ndio unasemanga kwanza, Waislamu wana pesa, Oria wako na pesa, Oria wako na pesa maana they don't, wanajua kuweka time yao. Oria akiona mtumishi wao huyo imam, wanajua, wanamheshimu. Sika unanielewa? Sometimes hao watu wakipita hata kwa hizo biashara zao, wakipita tu wanawaita, wanaanza kuwatolea sadaka. Wacha hata kibahati mbaya ni sikuwa najua duka yako iko hapo. Alafu ni unione, hata nitisha sukari, wacha nijifiche. Mwambie siko. Pride na kukula. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo pride ni silaha ambayo shetani huwa anatumia. Number 2, shetani huwa anatumia ishara kumaliza mtu na kumwangamiza mtu, ishara. Na Wakristo pia sisi tukitaka kupigana na vita vya kifedha tujifunze kutumia ishara za Wakristo ni kama nini? Ishara za Wakristo ni kama nini? Okay. Ishara za Illuminati ni kama mtu anionyeshe ishara ya Illuminati. Si mtu anionyeshe sign ya Illuminati. Ingine? Ingine? Simama, simama utuonyeshe wewe tu. Wewe kuna na hiyo sijui ni green. Onyesha tena. Onyesha ingine. Ingine? Ingine? Nani mwingine anaonyesha ishara za Illuminati? Isaac? Simama angalia watu huko. Ingine? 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 Kwa hivyo sisi wote tukaja tukaamini ya kwamba anything ya vidole it is for the devil, right? Hii mikono ambayo umeumbwa nayo na Mungu. Unaamini what if it is for God? Okay, ishara za Wakristo ni kama gani? Ishara za Wakristo ni kama gani? Ingine? Uliwahi jua hiyo ni sasa mbona wewe unaamini kwa ishara za Illuminati na ukiambiwa ufanye ishara ya Wakristo hutaki kufanya? Maana inua mikono ni ishara yetu ya Wakristo. Piga magoti ni ishara yetu. Shujudu ni ishara yetu, right? Ishara iko na nguvu. Ndio maana ukiangalia wale watu walikuwa wanacheza mpira, hata wale wanacheza hizi, mtu akija kwa golo alafu asimame afanye hivi, hata nani akuje, na kuna venye wanafunga nyazi alafu anasimama tu hivi hapo. Wewe unakuja unapiga bao, unapiga nje tu. Unapiga bao, unapiga mpaka wakuje wakufungue. Huyu toka hapa, huyu amefunga miguu.
Okay, let me give you a good example. Wangapi wanajua nyoka? Nyoka, snake. Endem. Mnaijua? Njuka. Njuka. Hiyo. Ikitokea na utake isiende, it is very easy. Unashika tu mkono wako hivi. Mimi nilikuwa naona kama ni uongo, nikajaribu siku moja. Ikatokea tu hivi nikashika. Pap. Haikuenda, inasumu. Sasa ni nini katikati yako na hiyo nyoka ambayo ukishika mkono nyoka haendi? Zipo ishara tukifanya kama Wakristo, shetani mahali alipo anaisha nguvu. Vita tunashinda. Wacha nikupe maandiko. Sasa shetani ametushinda maana yeye amekuwa shupavu kwa ishara. Sisi Wakristo tumechoka. Ukipata kamshahara kidogo, piga magoti upigi. Inua mikono uinui. Sujudu uishujudu. Fanya hivi haufanyi. Inua, like kufanya hivi ni ishara ya Wakristo. Nitawaambia inamaanisha nini. Lakini wangapi wanafanya hivyo? Wewe unataka ile kitu inakutoa dance na muziki ndio unafurahi. Amenipanua Bwana. Lakini inua mikono. Hebu angalia Exodus 17:12. Nisomee hiyo kuhusu ishara. Inasema nini? Alafu Mark 16:17. Kuna ishara unaweza fanya asubuhi bila kuomba na uende upate pesa. Uliwahi jua hiyo kweli? Haukujua. Nikufunze nisikufunze jameni? Ishara zina nguvu. Wewe unajua tu ishara za Illuminati. Mpaka yani akili yako hata kibahati mbaya tu mtu afanye hivi anaimba alafu ajishike hivi unasema basi amefanya ishara. Na yeye tu anatulia tu, hana mambo mengi, anajituliza tu, yani maybe si vidole ni zako unaweza weka in whichever position. Nisomee.
Kutoka mlango wa 17 kuanzia mstari wa 12. Mikono ya Musa ilipochoka, walichukua jiwe wakaliweka chini yake.
Musa mikono yake ilipochoka wakachukua jiwe wakaweka hapo chini, alafu
akaketi juu ya jiwe hilo.
Akaketi, alafu
kisha Haruni na Huru, mmoja upande huu mwingine upande mwingine,
wakafanya nini?
Wakaitegemeza mikono yake hivi kwamba mikono yake ikabaki imara mpaka jua lilipotua.
Mikono yake ibaki ikiwa wapi? Ikiwa juu.
Kwa hiyo Yoshua akawashinda kwa upanga wa Waamaleki.
Aya, fika tu hapo. Hawa ni wana wa Israeli wanapigana na Waamaleki. Lakini Mungu akasema kitu rahisi. Kuja, wewe ni mrefu unaweza kuwa kama Musa. Kuja, inua mikono juu. Hivyo. Albana sikuja na KK. Sasa Simba na KK, huyu ni Mwameleki na huyu ni Muisraeli. Piganeni, lakini msiumizane. Sasa angalia ati mikono. Lakini KK nani alikoroga je? Nani aliroga KK huyu? Sikiza hapa. Ati mikono ya Musa inapokuwa iko juu, Waisraeli wanashinda. Yoshua anakata watu kuwakata. Lakini alikuwa akiweka chini, Waamaleki wanafanya nini? Sasa hebu nikuulize, kwani Mungu hakuwa na nguvu ya kufanya hao watu wapigane tu bila Musa kuinua mikono? Kuja. Ni nini ilikuwa kwa mikono ya Musa lazima ikuwe juu ndio washinde? Kwani mikono ya juu haishindi Mungu? Ni nini hii ambayo ilikuwa kwa nguvu ya Musa ndio lazima ainue? Nisikize. Kila wakati Musa anapoinua wanashinda. Maandiko yanasema aliinua mpaka akachoka. Lakini ilibidi mikono yake ibaki wapi? Juu. So wakatafuta watu wakuje wamshikilie. Hiyo mikono as much as iko juu anashinda. Umewahi pigana mtu ambaye kupiga vita kwa boma? Jirani, adui, kwa biashara. Mtu ambaye kukera mpaka ukasikia huyu ananisumbua. Wacha nikupatie siri. Enda tu kwa room, funga, inua mikono yako juu. Anza kutamka majina yake. Hujawahi jua hiyo. Hautaki mikono ichoke. Every time mikono yako inakuwa juu, it is a sign of kuambia Mungu, shuka upigane wewe mwenyewe.
Are you getting it? Askari akikuja hapa na uinue mikono yako juu, inamaanisha unamwambia mimi sipigani. Na askari mwenye anajielewa ukiinua mikono juu hafai kupiga risasi. Ukiinua juu umesarenda. Na every time unasarenda kwa Mungu, anashuka mwenyewe. Anashuka mwenyewe, anakuja kupigana mwenyewe. Ati mtu amekukera hizo siku zote. Funga milango. Inua mikono juu, mtamke, mtaje ikiwezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Taja. Zipo ishara za Wakristo ambazo tukizifanya, ukitaka kupata vitu, pesa, nini, kuna ishara ya magoti. Maandiko inasema hakuna goti litaenda chini likatoka. Every time ukiona mtumishi wa Mungu anasema ninaachilia pesa, wewe ni mjinga, unasema receive, receive kwa magoti. Maana ukienda kwa magoti hautoki bure. Watu bado hawanielewi jameni. Zipo ishara ambazo hizi ni mojawapo ishara za Wakristo ambazo nitafunza Jumanne. Wakristo hawajajua. Na ndio maana wale watu wamejua wachawi. Kama mchawi akitaka kupotea, kuna vile wanafanya alafu wanafanya nini? Wanapotea. Kuna ishara walizonazo. Zipo ishara ambazo sisi kama Wakristo tukifanya tunapata ushindi katika ulimwengu wa kiroho. Ikiwa mikono ya Musa ilikuwa juu na wakashinda, hata wewe mikono yako ikiwa juu unaweza shinda vita. Unanielewa vizuri kabisa? Kwa hivyo ipo ishara ya kupiga makofi. Hiyo nitakupatia Ezekieli. Ati kuna ishara ya kuomba tu ukipiga makofi. Ipo ishara ya kupiga makofi tu. Unaomba tu alafu unapiga makofi. Ni ishara. Hebu angalia Marko 16:17. Zipo ishara za ushindi. Kwa hivyo leo tunaenda kuinua mikono yetu juu na tunaenda kupiga magoti chini tukiitisha fedha. Mungu atupatie fedha. Kuinua mikono juu itamaanisha tumetafuta kwa nguvu zetu tumeshindwa, tumetafuta kwa akili zetu tumeshindwa, tumeinua juu, utupe hela wewe mwenyewe Jehova, utupiganie, ututie nguvu. Inasema nini? Silaha shetani anatumia ingine, wachana naye. Sasa hii nataka kila mtu anisikize vizuri, maana hii inaweza ikakwaza wengine na ikainua wengine. Hii ni muhimu sana na nataka nisome. Shetani hupenda kutumia hii silaha kuwaboromosha watu. Ni silaha, is a weapon. Na the most silaha ambayo shetani ametumia kuangusha watu wengi, sio watu wengi, karibia watu wote, ni hii silaha nakwambia. Ameangusha naye wafalme, ameangusha naye wachungaji, ameangusha nayo wanamuziki, ameangusha nayo ma presidents, marais, ameangusha nayo ma MCA, wafanyabiashara wakubwa amewaangusha, ma managers. Shetani amefanya nini? Kutumia silaha hii. Andika. Hii ni silaha kali. Hii ni silaha hii. Hata hiyo silaha pengine umekaa karibu naye. Silaha inaitwa mwanamke. Sema mwanamke. Ukisikia mwanaume anataka kusema, huyo alishaangushwa kitambo na mwanamke, sasa hataki kuongea. Na ukisikia mwanamke anataka kusema, ni silaha imetumika mahali fulani. Kwa hivyo kama wewe sio hiyo silaha, unisaidie tu kupiga amen, kusema haleluya, lakini uwe keen, kwa sababu najua utainuka, najua utapata pesa, najua Mungu atakupa kiwango kingine, najua Mungu atakupatia neema. Chungana na hii silaha ya mwanamke, ni mbaya. Nisikize. Nisikize. Mwanamke hata awe mpole kama njiwa, hata awe kametulia tu, ni hatari. Kukuteremsha ni dakika moja uko chini wewe. Wafanyabiashara wakubwa wameteremka kwa sababu ya hiyo. Wachungaji wamefunga makanisa kwa sababu shetani aligundua silaha hiyo. Watu wenye vipawa, hata uwe na kipawa kikubwa namna gani, unaona mpaka unaona inzi akienda kwa choo, usipochungana na hiyo silaha itakuweka chini. Na nisikize, mwanamke hamuogopi mtu yeyote. Mwanamke hamuogopi. Sila ati wewe ni pastor umeordainiwa, hakuogopi. Shetani akitaka kumtumia atamtumia tu kama silaha.
Ogopa hiyo silaha. Ogopa hiyo silaha nakwambia. Wanaume mnanisikia, ogopa hiyo silaha ni mbaya. Okay, hebu tuangalie Judges 16:1. Hebu tuangalie Judges. Handa, nisikizie hii mwanangu. Hii itakuokoa. Hii itakupeleka mbali. Hii silaha nakwambia imeingiza watu mchanga. Hii silaha nakwambia imeweka watu jela. Hii silaha nakwambia imetoa watu kwa makanisa. Hii silaha nakwambia imefunga wachungaji. Hii silaha nakwambia imetoa wanafunzi shule. Hii silaha nakwambia imefuta walimu kazi. Hii silaha nakwambia imenyima watu makampuni. Silaha hii ambayo shetani anaitumia. Naposema hivyo, sisemi mwanamke ni mbaya, lakini ni silaha. Inaweza tumika vizuri ama inaweza tumika vibaya. Ikianguka mikononi mwa shetani utapenda. Mwanamke akiangukia mikononi mwa Mungu is the best. Kanisa itainuka, kanisa itagrow. Lakini akiangukia mikononi mwa shetani, Brayo utaanguka hata ukuwa umevaa nini kwa kichwa. Mwanamke akupata akiwa mikononi mwa shetani atakuweka chini. Hata ukuwa umevaa tai ya red kama moto, atakupata atakuweka chini. Hebu nisomee Judges 16:1. Inasema nini?
Waamuzi 16 kuanzia mwanzo. Siku moja Samsoni alienda Gaza.
Si mnajua naelekea wapi? Siku moja Samsoni akaenda wapi?
Alienda Gaza.
Nasikia simba. Hata wewe ndio unaitwa simba. Hiyo silaha ni mbaya, acha nikwambie. Hiyo. Samsoni akaenda Gaza kufanya nini?
Akamwona kahaba fulani.
Akamwona kahaba fulani
na kuingia nyumbani mwake.
Na kuingia nyumbani mwake.
Watu wa Gaza wakamwambia Samsoni,
Watu wa Gaza wakamwambia Samsoni,
ameingia humu. Basi wakamzingira na kumvizia usiku kucha.
Wakamzingira na kumvizia usiku. Yaani wakaenda kumngojea. Wakasema Samson ndio huyo ameingia hapa. Tunamngoja, lazima tutamuua. Wakangoja the whole night.
Kwenye lango la jiji. Wakakaa kimya usiku kucha. Wakisema miongoni mwao.
Yaani wamengoja Samson atokee wampige daga.
Kesho asubuhi tutamuua. Lakini Samsoni akaendelea kulala mpaka usiku wa manane.
Aya. Sasa nataka kuna revelation hapo, unisikize vizuri. Ati Samsoni akaendelea kulala, inamaanisha alikuwa anajua anangojewa, right? Alikuwa anajua amengojewa hapo nje. Hakuna kitu kitamu kama ujue unangojewa na ujue utahepa hiyo mtego. So yeye akalala tu mpaka saa ngapi?
Usiku wa manane.
Hiyo ni saa 6.
Kisha akaamka na kung'oa malango ya jiji pamoja na miimo yake miwili.
Sasa hawa watu unajua walikuwa wamengojea kwenye lango. Yeye alipoamka akazing'oa penye wamengojea hapo. Yaani fanyeni chenye mnataka. Akang'oa mpaka na the pillars zilikuwa hapo mbili.
Akajitwika mabegani na kuipeleka kwenye kilele cha mlima ulio karibu na Hebroni.
Ngoja. Huyu ni Samsoni amepatana na kahaba, sio mwanamke. Sasa hapo nisikize, hakumwangusha. Kahaba akatoka asubuhi akiwa na nguvu zake. Akatoka na kahaba na hakumwangusha. Akang'oa hiyo milima yote, akang'oa milango na akaenda akaweka kwenye mlima mmoja. Alafu
baada ya hayo akampenda mwanamke fulani.
Bas! Alipatana na kahaba. Maandiko yamemtaja kama Hakumwangusha.
kahaba.
Lakini alipopendana na nani? Useme na sauti jameni. Alipopendana na nani? Mwanamke. Problem ikaanza. Wapo watu walikuwa wafanya biashara wazuri, lakini alipopata mwanamke fulani. Najua hautanipenda, utanichukia, lakini mimi nimetumwa nikwambie kwa sababu utainuka. Na ukitaka kunisikia unisikie.
Baada ya hayo akapendana na mwanamke fulani katika
Ngoja. Wewe mwanamke ambaye unanisikiza, nisikize vizuri. Ninaposema mwanamke anaweza kuwa baada ya adui ya mwanamke. Kwa hivyo ninaposema ogopa mwanamke, siambii wanaume peke yao. Naambia hata wanawake waogope mwanamke. Wewe haujui unaweza kuwa na rafiki sweetie sweetie na analala na bwana yako. Sweetie bestie na anakuwa na boyfriend yako.
Na mbele yako wanajikausha, nothing is happening, lakini behind the scenes. Kwa hivyo kila mtu, uwe mwanamke uwe mwanamume, ogopa nani? Niende deep ama niwachie hapo? Nisonge songa ama ukiona watu wameanza kukaa ni kama wengine wanachukua mabaki wanaenda nje, wengine wanakaa ni kama hawataki kuniangalia, waogope. Twende kazi.
Katika bonde la Soreki, aliyeitwa Delila.
Akampenda mwanamke mmoja anaitwa nani? Delila. Ayaya! Akapatana na nani? Delila. Kumbuka huyu ni Samsoni ambaye ako na nguvu za Mungu. Huyu ni Samsoni ambaye ana upako. Huyu ni Samsoni ambaye ana Roho Mtakatifu. Huyu ni Samsoni ambaye hajawahi nyolewa tangu azaliwe. Huyu ni Samsoni ambaye amelindwa tangia akiwa katoto kadogo. Huyu ni Samsoni ambaye kabla azaliwe ilitabiriwa. Na kabla azaliwe Mungu alisema mtamlinda hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo ni mtu ambaye amelindwa sana na mbingu, lakini amekutana na nani? Mwanamke. Hiyo ni silaha ambayo shetani hutumia kuangusha. Naposema mwanamke, hata anaweza kuwa ni bibi yako kwa nyumba. Nitakuelezea. Unajua nasema mwanamke, mtu anafikiria pengine mpango wa kando ama girlfriend. Anaweza kuwa hata your own wife ni mwanamke. Naomba tumalize tuende nyumbani. Kabla nikimaliza haya mahubiri, watu watajua kumbe ni nini ilikuwa inazuia watajirike, ni nini ilikuwa inazuia wapate pesa, alafu utafunguka. Can I tell you something? Nataka ukae tu mwaka mmoja bila kufanya dhambi ya uasherati. Dhambi ya uasherati. Uone venye utainuka. Uone utakuwa wapi. Hiyo ni silaha mbaya ambayo shetani anatumia. Haya. Hebu soma tuone. Endelea mbele. Soma haraka haraka tu, twende haraka haraka.
Basi watawala wa Wafilisti wakaenda kwa mwanamke huyo na kumwambia.
Wakaenda kwa huyo mwanamke, sasa watawala. Mwanamke hakuangi na issue. Anakuanga tu yeye amependa, lakini mwanamke ni silaha rahisi ya kutumika. Kwa hivyo Delila akipendana na Samson hakuwa na lengo mbaya. Hata wewe si hukuwa na lengo mbaya? Si ulipenda tu. Lakini baadaye watu fulani wakaja kwa huyo mwanamke wakamwambia nini?
Mdanganye ili ujue chanzo cha nguvu zake nyingi.
Mfanye nini? Mdanganye. Mdanganye. Sikiza. Sikiza everybody. Kila mtu aniangalie nikwambie hii point. If you talk too much, it is the weakest area of your life. Kama kuna mtu mwanaume wa mama, ukipatana na boyfriend ama mwanaume kabla akuoe na ana mdomo kama carrot, anaongea sana, huyo mwanaume wachana na yeye. If you talk, yani unapatana na mtu, wewe usijali wanawake wanatoroka. Unapatana na mtu siku ya leo, alafu amekuwa na ni mwanaume, si hata mwanamke, amekwambia maisha yake yote, amekwambia kwao wako wangapi, yeye alisoma tu mpaka class 8. Ukiona mtu anakuwa mwepesi wa kuropokwa shida zake, maisha yake, ogopa huyo mtu. Wacha niseme hivi, huyo mtu ni jini. Huyo mtu ni jini. Mwanaume mzuri ni kama Samsoni. Mwanaume ambaye haropokwi haraka haraka. Wakamwambia Delila, mudanganye ili uweze kujua nguvu zake. Can I ask you a question? Everybody in this world mwenye ameenda kupanuka na ameinuka ana siri ya nguvu zake. Nguvu zako ni zipi? What is your strength? And if someone gets to know about your strength, anakumaliza. Inua mikono sema, Bwana Yesu, strength nilionayo ilindwe na Mungu. Na Mungu nifundishe kunyamaza. Sema, Mungu nifundishe kunyamaza. Hawa watu wakamwambia mdanganye. Ukiangalia verse Verse 3, 4, 5, 6, 7, 8. Utapata venye Samson alikuwa anamdanganya. Anamwambia nikifungwa na kamba mpya yenye haijawahi tumika, nguvu zangu zinaisha. Mwanamke anakuja anafunga, zinakatika. Lakini soma 15. Usikie jina alitumia. Kwani unipendi?
Sasa
Sikia 15.
16, 15.
15. 15.
Sasa Delila akamwambia, unawezaje kusema na kupenda wakati moyo wako haupo pamoja nami?
Sasa haujawahi ambiwa hivyo? Ati kama unanipenda fanya hivi. Ukisikia mwanamke anakuambia kama unanipenda fanya hivi, toroka. Huyo ni Delilah. Huwezi nipatia condition na mapenzi ndio nayo kwako. Ati Delilah anamwambia huwezi sema unanipenda na huwezi niambia why are you so much interested in my strength? Ati kama unanipenda. Sasa Delilah anakasirika juu Samson anamchezea. Anamwambia angalia, nikifungwa na kamba yenye haijatumika, sijui nikifanya nini. Anajaribu kujificha, ndio hao Filisti. Anakata. Akakasirika akasema unanidanganya. Songa mbele.
Umenihadaa mara tatu na hujaniambia chanzo cha nguvu zako nyingi.
Angalia, Umenidanganya mara ngapi? Mara tatu. Na haujaniambia chanzo cha nguvu. Yaani nini? Why are you so much interested in the source of my strength? Wanaume hoi.
Hoi.
Wacha kuwa mjinga kuexplainia kila mwanamke unapata pesa wapi, unapata namna gani. Saa zingine wache ikae kama story. Yeye akitaka pesa ya nywele mpatie tu, lakini asijue. Si lazima ajue unatoa wapi pesa. Unajieleza mpaka saa ngapi wewe? Mpaka tuende ambie bibi yako unajua nilienda nikahaso nikapata. Wewe ni mwanaume wa aina gani wewe? Ukitaka heshima iko ndani ya mwanamke ambaye anakosa kuelewa source ya pesa yako inatoka wapi. Lakini akijua unatoa wapi atakudharau hata kama mlikuwa mmekaa namna gani. Twende kazi.
Delila alimsumbua Samsoni siku baada ya siku.
Alifanya nini? Sasa unisikize. Mwanamke wa kumwangusha mwanaume ama kuangusha mwanamke mwingine hakuji siku moja. Ata take time. Anataka tu akusome weakness yako ni na anaingia mzima. Akishaingia makanda mzima mzima utavunjika. Na anakuja kama rafiki, hakuji kama adui. Anakuja kama nani? Rafiki.
Na kumshinikiza. Akamchosha. Hivi kwamba akatamani kufa. Mwishowe akamfunulia moyo wake na kumwambia.
Mwishowe Samsoni akafunguka moyo. Akafungua roho. Akasema nini?
Kichwa changu hakijawahi kamwe kuguswa na wembe.
Oi, ambie jirani yako makosa. Makosa. Unaambia mwanamke the source of your strength. Yaani maandiko yanasema hata usiendelee. Huyu jamaa aliamka asubuhi kushika kichwa hivi. Hakuna nywele. Saa zingine wale mnafanya kazi mko na kama ni biashara mmekubali kufanya pamoja ni sawa, lakini umeajiriwa. Na mke wake hajaajiriwa hapo. Kama hajaajiriwa akae nyumbani, wacha kumshinda ukimpeleka penye unafanya kazi. Ile siku mtakosana atakuja hapo, hiyo ni silaha atatumia. Sasa wakaanza kukasirika. Hey, mbona hutaki nikuje huko? Uko na wamama, uko na wasichana? Hey, niko nao. Lakini ukuji. Ukuji. Silaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka angalie jirani yake alafu mwambie hivi, ogopa mwanamke. Amesema namna gani? Na angalia, angalia hapa.
Kama kutakuwa na mtu ambaye ako genuine hapa vizuri, mwanaume ambaye ako genuine, atasimama na aseme, MK, mimi kusema ukweli penye nimefika hapa, kama si ingekuwa mwanamke, si ningekuwa mbaya. Kama kuna mtu hapa anaweza fungua roho na aseme kusema ukweli, lakini ni vizuri, maana leo nakufungua roho yako. Ninafungua macho yako. Inua mikono, sema Yesu nilinde na silaha za shetani. Wacha nikwambie. Jamaa mmoja alikuwa ndo pastor, alikuwa ndo pastor nani? Pastor John kama huyu. Tukiwa Bungoma town. So, walikuwa wanafanya ushirika. Sasa Pastor John akawa ameinuka. Pastor John alikuwa mkiingia kwa kanisa akianza kuimba. Yeye alikuwa tu akianza kuimba, watu wanaanza kupona tu. Nakumbuka tukaenda kwa boma ingine, sitawahi sahau. Kuingia tu hivi ndani ya nyumba, kulikuwa na mama amelala hapo almost 3 months, hajawahi amuka. Pastor John akachukua drum. Unaona ile ya nini? Ile indumba. Akainama tu akaanza kupiga. Akiinuka hivi after 1 hour, huyo mama alikuwa ametembea mwenyewe amekuja sitting room. Pastor John alitumika na Mungu siku moja tu. Dada mmoja anaitwa dada fulani, sitaki kumtaja. Akamwambia, akampigia simu, tunaenda ushirika. Akamwambia fanya hivi, nipitie maana uniombee, maana anasikia vile Rafael alikuwa anasikia. Rafael ako wapi? Jasho, joto, mwili nini. Na wakati huo sisi hatukuwa na neema kama hiyo. Sisi tukaenda tu. Lakini kulikuwa na jamaa mmoja alikuwa ndo Sami. Sami alikuwa ni pastor ambaye alianguka. Hiyo unanielewa? Yaani pastor alafu akaacha kuwa pastor. Sasa ni ako tu. Akaambia Pastor John, roho yangu imekataa usiende. Fanya hivi. Tumuombee tu kwa simu. Yeye atakuja ushirika. Ama tuende ushirika. Tukimaliza tupitie huko. Pastor John akasema hapana ndugu. Na je akikufa lazima nimuombee. Akamwambia sawa. Wewe basi nenda kwa sababu ya ibada, sisi tutakimbia. Sisi tukaenda. Kumbe huyu mama naye ako na mama mmoja wa kanisa anaitwa Rose. Naye anampitianga wakienda ushirika. Alisahau ya kwamba Mama Rose atafanya nini? Atakuja kumpitia. Pastor John akienda hakuwa na nia mbaya. Lakini alipoingia akasikia kasauti kakitolea kwa pasia huko. Hizi nyumba za single room. Kakimwambia nimelemewa hata siwezi amuka. Pastor John akaingia kumshika kwenda kuomba, mama akatoa blanketi, hana nguo hata moja. Na mwanaume akiona, angalia hapa, hata huyu unaona mpole huyu, macho tu ikigonga hivi pap, anakuwa mnyama. Zuia uwezavyo asije akafanya nini? Akaona. Mimi nashangaa wewe unavaa nguo sidi imefika hapa. Unatuonyesha nini? Na sisi weakness yetu ni macho. Unataka kuangusha pastor. Utaangusha Pastor Moses wewe. Ndio. Pastor John alipoona hivyo, alikuwa anaongea kwa lugha, kitu alisema tu ni moja, oh thank you Jesus. Oh thank you Jesus, I bless your name. Sasa akajipata ndani ya dhambi. Wakafanya, wakafanya, wakafanya. Mama Rose naye akiingia, alikuja kwa sababu ni kwa rafiki. Kufungua tu mlango, alipatana na Pastor John, macho ile amekondoa, amemwangalia. Pastor John! Nisikize. Mpaka wa leo huyo John sio pastor tena. Analewa, ako kijijini. Hata ni jana nilikuwa naongea naye kwa simu nikamwambia mchungaji, ingalipo neema, ikiwezekana hata ukuje ukae na mimi utainuka tena. Akaniambia mchungaji, ile aibu ilinipata. Nikamwambia ni sawa basi, huko ni ushago, kuja town uanze tena. Wachungaji wengi wameanguka. Wacha nikwambie kitu. Na kama mwanamke kanapokuja kwako, kile kinaka attract ni anointing ile uko nayo. Wakati wewe unaanguka ndani ya huyo mwanamke, hiyo hii anointing ilikuwa attract kwake, the same mwanamke anakuona kama shetani. Najua it makes sense hii.
Wewe jipeleke kama mjinga. Ameona anointing. Ukishafika hapo haoni anointing, anaona sina. Anaona nani? Sina. Wachungaji wa Dynamic mnisikie, ogopa mwanamke. Ogopa. Ukiniita kwako mimi siji, na nikija nakuja na wanaume 6. Hiyo ndio sheria yangu. Juu utakuja unionyeshe nianguke, na ukuja uniangushie kanisa jameni. Maana ukishanionyesha utanitangaza, lazima utanitangaza. Kwa hivyo sitakubali kuanguka. Angalia. Najua wale wananielewa watanielewa. Wachungaji mnielewe. Wachungaji mnanielewa? Wakristo wa Mungu hoe. Vile unavyoniona hapa mbele wewe, na unaona huyu ni nabii. Unaangalia kabisa mtumishi wa Mungu. Kuna mtu hapa anaona mwanaume, haoni nabii. Hata haoni kama niko na mke. Yeye anaona, anasema tu kai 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 kai. Anasema huyu anauma kidole. Sasa hii mimi wacha kwenda mbali. Mimi nikiwa hapa, wakati watu wanatoa ushuhuda wanasema Mungu ametumia mke kukanyesha, kuna mtu tu hapa anasema si anipe tu mara moja huyu mtu. Wacha nikwambie, usitumike na shetani kuangusha kanisa. Ala! Kuja. Hata sasa wewe ati umesimama hapo umevaa ka jeans, umevaa ka shati kazuri, ati Pastor Jeremiah ulikuwa ordained. Kuna mtu anaangalia hiyo urefu, kichwa inaenda. Anaangalia hiyo urefu anasema gai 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 gai. Haezi angalia kama kuna Pastor Mary, yeye hana haja. Ameona mwana huu. Ogopa mwanamke ndugu yangu, ogopa. Naweza kukuonyesha makanisa yaliyofungwa kwa sababu ya wanawake. Na mwanamke hata usipolala na yeye, akisema umelala na yeye, kila mtu atakubali. Hata usipomtaka, akisema umemtaka, kila mtu atakubali. Juu hiyo kitu hainanga evidence. Hiyo kitu hainanga haina evidence. Unanielewa wewe? Unanielewa? Ati Samsoni akapatana na kahaba hakuanguka. Sisemi uende upate kahaba, nakupea tu mfano. Lakini alipopatana na mwanamke, mwanamke mmoja. Kama umekaa karibu na mwanamke muulize, are you a Delilah? Na kama umekaa karibu na ndugu muulize, are you a Samson? Muulize, wewe ni Samsoni vipi wewe? Muulize tu, wewe ni Samsoni Delilah? Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akupe hela, Mungu akupe pesa, akuepushe na mwanamke mwovu kwa jina la Yesu. Inua mikono, sema napokea. Ulindwe kwa jina la Yesu. Ulindwe. Biashara yako ilindwe. Pesa zako zilindwe. Mali yako ilindwe. Listen. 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 Mwanamke hawezi kuwa attracted kwa mwanaume kwa sababu uko na sura. Vipo vitu ambavyo ataangalia akuwa attracted na wewe. Kama Samson nguvu, wengine pesa, wengine cheo, wengine kipawa, wengine biashara. Hata wewe ukiwa mzee kwa nyumba yako na unataka uendelee kuwa attractive kwa mke wako, wacha kuendelea ukiacha mandevu. Fanya kitu. Fanya kitu, weka mradi, weka miradi mbili, kuwa na pesa. Kazi yako umenyoa, tumenyoa tundevu. Atakuacha tu kwa nyumba aenda lala na mtu huko nje. Wewe unafikiria ni wamama wangapi wako hapo wanaacha wazee wao kwa vitanda na kwa nyumba wanaenda wanafanya uasherati wanarudi na wanakuja kanisani hapa Jumapili? Ama unafikiria sijui? Nitakwambia na hiyo ujinga yako. Nitakwambia na hiyo ujinga yako wewe. 2 Samuel chapter 11. Unajua nikihubiri sasa mnaona kama it makes sense, lakini ile siku utakuja kuona kitu na kuhubiria utakuja kusema ni mke alisema hii kitu. Kuna mtu alisema, aliyesema umasikini haufai na muunga mkono yamenitokea. Sasa utaimba useme aliyesema ogopa mwanamke na muunga mkono yamenitokea.
Second Samuel chapter 11 verse 2 inasema nini?
Samueli wa pili 11 kuanzia mstari wa pili.
Lakini wanawake, hebu sikiza uone hiyo. Na ujue si wao, ni shetani.
Jioni moja.
Saa ngapi? Asituseme na sauti, saa ngapi? Jioni jioni. Unajua ndio masaa ya kupatana.
Daudi aliamka kitandani akaenda kutembea tembea juu ya paa la nyumba ya mfalme.
Sasa akaenda kwa balcony. Ukiwa kwa balcony unaangalia hivi chini. Sawa? Huyo ni nani? Daudi ni nani? Mfalme, king. Kumbuka Daudi ni yule aliwekewa mafuta na Samueli. Kumbuka Daudi ni yule aliua Goliath. Ndio nazungumzia saa hii. Sawa sawa? Kumbuka Daudi ni yule aliua hiyo the beast ilikuja kuua kondoo. Ni huyo Daudi nazungumzia. Lakini alipotembea tembea akaona nini?
Akiwa kwenye paa alimuona mwanamke akioga.
akaona, Fika tu hapo. Aliona nini? Nimetaja mtu jina kweli? Nimesema aliona mwanamke akifanya nini?
Akioga.
Haya, fika. Wacha tu kwanza tuweka hapa. Nyumba ndiyo hii, sawa? Gorofa imejengwa ndiyo hii. Imewekwa balcony ndiyo hii hapa. Unaenda kuogea hapo chini ukifanya nini? Na unajua kwani Bathsheba akienda hapo hakujua kwamba mtu anatembea kwa hii balcony. Alijua ni masaa gani Daudi anaamkanga akipita wapi? Akaenda kujipeleka hapo. Hebu soma usikie uone. Yaani mbona hakuenda kuweka bafu mahali kwingine, aweke penye mfalme anaweza ona? Wewe unafikirianga wadada wengine ni wao waliwakatia, ni wao walijiposition penye unaweza wakatia. Haujanielewa. Mwanamke akitaka umtake na ionekane wewe umemtaka, utamtaka tu, lakini yeye amekutaka. Katajiweka kwa position ambayo wewe kabisa wewe ndio utataka, lakini yeye alikukirashia mapema asubuhi saa 1. Hata saa 12. Songa mbele.
Na mwanamke huyo alikuwa mrembo sana.
Sasa ngoja. Ngoja, kuna kitu Bible imetuficha. Nimesema weakness ya mwanaume ni nini? Macho. Bathsheba alikuwa anafanya nini?
Naoga.
Anafanya nini? Anaomba. Anaoga. Maandiko yanasema alikuwa mrembo sana, si ndio? Hebu tufikirie vizuri. Mwanamke akivaa nguo anakuwa mrembo ama akikuwa uchi? Akitoa tu nguo atokelezee tu hivi uchi, na akivaa nguo wapi ndiye ako mrembo? Akiwa na nguo, si ndio? Sasa ni nini specifically ambayo Daudi aliona akasema ni mrembo? Wametuficha. Endelea mbele.
Daudi akamtuma mtu fulani aulize kuhusu mwanamke huyo.
Daudi alipoona mtu ako uchi, unajua shida wacha kusema kile mwanaume anakutaka, angalia mavazi unavaa. Wacha kusema kila mwanaume anafanya nini? Angalia, usifikirie uko soko, wewe ndio unavaa vibaya. Kuna mwingine alisema unafikiria uko soko, kumbe wewe ndio kibanda. Usifikirie uko soko. Juu ukionyesha huyu mwanaume tu kanguo kasiliti kamekaa hivi, unajipita pita hapo. Atakukujia. Wanaume ni hunters naturally. Hawa ni wawindaji. Ukiwaonyesha unaweza windwa, atakuwinda. Listen. Listen. Hakuna mtu muoga kama mwanaume. Ukisikia mwanaume amekuja kukukatia, amekupima. Amejua unakuanga na hasira wapi, amejua unaweza fanya nini. Hakuna mwanaume anaweza kuja kukukatia kabla akusome weakness. Wanaume nilijua mwezi piga makofi hapo. Kwa hivyo wacha kusema ananitaka, ulimpa weakness. Unaweza kuwa ulivaa nguo mrefu lakini uliruhusu maongezi fulani. Kama kuna mtu anaogopa mwanamke ni mwanaume. Unanielewa? Hawa watu ni waoga hawa.
Lakini ukimpatia chance kadogo tu hivi, anaingia mzima mzima. Ni kama ile fisi. Fisi ukitembea kwa barabara mkono ikifanya hivi, yeye hawezi jua kama ni mkono, inaona kama umeumia. Hii mkono inafaa imebakia tu mahali padogo ianguke. So fisi atakufuata tu, unaenda ukifanya hivi, akikamata meno hapa ataenda na mkono. Ndio mwanaume. Wanawake hoye, usije ukakubali kutumika na shetani. Maana kama kuna silaha ambayo shetani hupenda kutumia kuangusha wanawake wengine na wanaume wengine, ni mwanamke. Siku hizi kumefunguliwa kilabu hapa ati ya lesbians na homosexuals. Iko tu hapa. Na utapata hata watu, mtu, ukienda huko utapata mtu hujawahi amini kama ako hapo. Kijana alikuwa ananifungia internet ananiambia niliingia huko nikashtuka mpaka nikaona watu najua. Huyu kijana ametokea akaniambia unaona mtu ndio huyu ni fulani. Ametoa shati ameshikana na mwanaume mwingine. Utoe wapi ujasiri ya kushikwa na mwanaume? Mimi hata siwezi kulala kwa kitanda moja na mwanaume, acha nikwambie. Siwezi. Mwanaume mwenzangu nilale kwa kitanda. Ana aje, wewe utakubali? Anapumua kwanza vibaya. Siwezi. Wewe utakubali? Ai hapana. Alafu utoe shati ulale bila uamka amekusonga wewe. Wewe bana hapana. Jaribu kusonga huko, hakuna kuvaa shati. Vaa shati. Vaa shati ndugu. Vaa shati. Kwa sababu na watu siku hizi wanafanya tu. Unatoa wapi ujasiri wa kukiss mwanamke mwenzako? You kiss your fellow lady na unasema umeona. Nilikuwa na hoji mwingine lesbian akaniambia mwanaume akimshika anaona kama ni anamkwaruza hivi. Yaani ni kama ni miiba inamdunga dunga. Anataka aguswe na mwanamke. Yeye nikamwambia pepo wewe jinga. Shetani kapepo kadogo. Nikakatusi. Vipo vitu ambavyo ukiviruhusu na shetani weapon yake ambaye anakuja nayo ni mwanamke. Hata ukienda Naivas hapa. Naivas, inaitwa Naivas ama Eastmart. Kuna milango ngapi? Kuna entrance na unaingiliaje kwa exit na kuna entrance wewe bwana?
Sema tena hiyo baba.
Rudia. Mlango imeandikwa ndio hii. Hii ni entrance na hii ni exit. Unaenda kwa exit.
That is deep. Too deep.
Wewe ulisikia wapi? Ambia jirani yako hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya bana. Exit. Kama hujaelewa utaelewa tu baadaye, achana nayo ikae. Kama hujaelewa achana nayo. Is a demon of poverty. Na imeingia mpaka hata unapata boyfriend yako, girlfriend yako, mko naye, anakwambia kuja na nyuma. Unasikia wenye wanacheka. Na wewe unatoa line 1 unaweka line. Umasikini itakuwa. Inua mikono sema pesa, pesa, pesa. Mahali ulipo nitafute. Nimekufunza silaha tatu ambazo shetani anatumia. Nataka nikwambie kitu. Nimeyazungumza mambo hayo maana nimejua wakati utainuka utatafutwa na hizo vitu. Pride itakutafuta. Kuna ingine sijasema inaitwa laziness. Shetani huwa anatumia laziness. Iko na vitabu nimeziandika lakini sitaki kuisema saa hizi kwa sababu ya time. Laziness. Ukianza kusikia umeanza kuwa lazy mpaka unashindwa kuamka asubuhi, ujue huyo ni shetani wa umaskini anakutafuta. Unashindwa kuamka asubuhi kufanya kazi. Bwana asifiwe sana. Mwanaume unatoa wapi nguvu ya kulala mpaka saa 4? Unatoa wapi ujasiri wa kulala kwa blanketi na unangorota? Mwanamke mzuri, nisikize vizuri. Mwanamke mzuri anafaa aamuke mbele ya mzee wake. Acha akasema nge, hiyo ndio pride nimesema utavunja ndoa wewe. Unaona nimesema tu kitu rahisi. There is power in the morning.
Ukiona kila siku mzee wako anaamkanga hata anakuprepare chai, usifikiri ni mapenzi. Hiyo si mapenzi. Umemshika akili. Na very soon atachanjaruka. Akiangukia mtu wa kumtunza vizuri huko nje, hautawahi mpata tena. Juu wapo watu huko nje wanajua kutunza. Akimshika hivi, utakuja maombi hapa na ndakuwa nakuangalia na kuchekea tu nakwambia enda atarudi. Hawezi rudi. Unatoa wapi ujasiri saa moja mzee ameamka naye bado kwa blanketi? Unajinyorosha ama uko kwa TikTok unachekea kwa blanketi. Uko kwa TikTok. Unatoa wapi ujasiri wa kufungua TikTok wakati mzee amefika hajakula lunch, hajakula supper? Unatoa wapi hiyo nguvu? Hivi ni vitu ambavyo vitaenda kuangusha Wakristo na hawajui. Wakristo kwanza, kitu ileta kitu inaitwa TikTok, Instagram na Facebook imevunja ndoa za watu. Utaka, hata wacha wanawake, hata wazee. Mzee mkubwa umeingia, badala uongee na bibi uko tu kwa TikTok. Wewe ni mzee, hey, acha tu nisikutusi. Wangapi wanaidi ya kwamba they are going to give attention to their spouses? Kama uko hapa na uko namba yangu ya simu, ukiingia kwa nyumba unaona mke ameshinda kwa TikTok, ni text. Niambie Bishop ako TikTok. Na ukitext nitumie namba yake nimpigie, nimwambie mjinga uko kwa TikTok saa hii na mzee, ni text tu nimpigie. Juu ile siku ndoa hiyo itakuja kukuondoka, utaitafuta na haitawahi rudi tena. Wazee hawaondokangi haraka. Ni rahisi mwanamke kusema basi tuachane. Lakini ni rahisi kuchukua after one day kusema pole, ilikuwa ni hasira. Mzee hawezi sema tuachane haraka, lakini ukisikia ametamka hata mara moja, ogopa. Na hawezi tamka kama ana alternative B. Ukisikia ameanza kutamka, hata kama hajaingia, kuna alternative B imeanza kumngojea mahali. Ikiingia vizuri, utatoka. Simama kwa miguu yako.